Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hiyo mimba imetoka wapi? Aidha aliachika na mimba. Mwanamke akiachika na mimba haruhusiwi kuolewa, kwa sababu eda ya mwanamke akiwa mjamzito ni pale anapojifungua ndo inaisha eda. Inaweza kufika hata miezi 8 eda. Watu wanajua thalathu quru, eda ni qurui tatu, yani kuingia katika hedhi mara tatu ndo eda inakwisha. Wengine wakasema miezi 3. Ama eda ya kufiwa ndo miezi 4 na siku 10. Lakini mwanamke wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wajawazito eda yao inakwisha pale wanapojifungua. Yani mwanamke akiwa mjamzito hawezi kuolewa mpaka ajifungue, ndo eda imeisha. Lakini kama aliziniwa tu huko mitaani, baadhi ya wanawachuoni wanasema anaweza kuolewa, lakini hiyo mimba iwe chini ya miezi 6, mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, ila huyo mtoto si wa kwake. Tuelewane vizuri hapa. Mtoto huyo wa mwanamke mwenyewe. Yaani mwanamke akichukua ujauzito kwa haramu, basi mtoto wa kwake, si wa huyo mwanaume alomzini. Maana watu wamezoea kuchukua watoto wa nje ya ndoa, wakaita watoto wao, mwanangu, naenda kumchukua mwanangu, mwanangu. Mwanao wapi wewe? Ulioa lini? Muislamu haruhusiwi kuchukua mtoto mpaka aoe. Assalamu alaikum.